Kunitajirisha huko mbeleni, kwa sababu naona talent yake ni kubwa, naona uwezo wake ni mkubwa wa kuimba, na mimi pia Mwenyezi Mungu amenisaidia sasa hivi riziki ipo. Kwa hiyo kazi yangu mimi ni kuwekeza kwenye uwezo wake mkubwa alionao. Yeah.
Kilichotuleta hapa ni utambulisho wa msanii mpya wa WCB. Obviously utakuwa umemuona japokuwa ni siri yako. Tutegemee kuona nini kutoka kwake?
Ni msanii ambaye kwanza nikupe tu siri, anaimba nyimbo ni speed ya ajabu. Kwa hiyo akili yako itafanya kazi hapo hapo. Na lakini ni msanii na talent kubwa, kwa sababu niliona Diamond Platnumz tangu mara ya kwanza anamwambia naomba nisikilize nyimbo zako. Msanii hapo hapo akaita kama nyimbo kama 73 hivi. Ana lundo la ngoma. Kwa hiyo ni msanii amejipanga, anajua, na Diamond amemfanyia vetting kwa muda mrefu, ameona anaweza kufaa kuweza kukaa katika magepo ambayo pia yalikuwa yameachwa na wasanii wengine. Yeah.
Msanii ambao umemtambulisha ni msanii wa kike. Maybe ilikuwa ni chaguo lako kumweka msichana aanze kwenye kufanya naye kazi, ama ulipata pia wa jinsia nyingine lakini ukaamua uanze naye?
Biashara ya msanii wa kike iko open kabisa, ni biashara nyepesi. Game ya bongo haina wasanii wa kike. Kwa hiyo ukipata msanii wa kike anaimba vizuri, biashara yake inakuwa ni simple kupenetrate. So Collen naamini atapenetrate na Mungu atamsaidia, atapata riski ambayo atakuja kusaidia familia yake pia, kwa sababu sisi tunatoka kwenye familia maskini. Yes.
Sawa, biashara ya muziki Baba Levo imekuwa ni ngumu, tunafahamu kuna ushindani, wapo kina Marioo, Platform, Dayo, wasanii wengi sana.
Yeah. Yeah.
Nafasi ya msanii mpya wa Wasafi unaionaje katika biashara ya muziki ushindani?
Msanii mpya Wasafi kivyovyote vile anaenda kuwa tajiri. Yaani hana wiki mbili, hana miezi miwili, hana miezi mitatu, atakuwa ni msanii tajiri. Kwa hiyo wote tutegemee kwamba Diamond Platnumz analeta tajiri mwingine mtaani. Na unajua ukiperformia Diamond akiwa anafanya show mbele yako, ujue bilionea anacheza mbele yako. Ni kama wakiwa wanacheza Ronaldo na Messi. Ni mabilionea wanakanyagana, wanaruka na nini, wana slide. So Diamond Platnumz analeta bilionea mwingine kwenye game. Na onyo ni kwamba ndugu zake, familia yake wanamuona msanii hali yake jinsi ilivyo sasa hivi. Baadaye akija kupata hela, wakati watu wanaanza kuchukua hela zao, akianza kulialia, oh, naonewa na nini. Jamani, unaonewa vipi? Na umekuja hapa na 270,000. Sasa hivi unaweza kulipa milioni 100, milioni 20, milioni 30, unapiga kelele ya nini? Tulia, watu waliwekeza. Umeona bana? Kwa sababu kama ungekuwa unaona unaonewa, basi wangewekeza ndugu zako. Ndugu zako si unao, wakipata hela wanajenga manyumba. Diamond ameacha kujenga manyumba, amekuwekeza kwako, baadaye akaanza kuchukua hela zake, unapiga makelele, ndo tunasubiria hiyo.
Ila ndoto zako zitatimia baada ya kuwa kitambulisho msanii wa Wasafi kama ni wa kiume, uhusiano na msanii wako wa kike umesema itatokea.
Cha mwisho, cha mwisho.
Collen amesema hamtaki.
Nini?
Sijui, anaba na bwana, kuna bwana mwingine anakuwa na mpenzi wake.
Cha mwisho, cha mwisho.
Kasema hamtaki huyo msanii.
Cha mwisho na nataka nizungumze kuhusiana na umekuwa mtangazaji wa Wasafi, lakini pia unafanya kazi kwa karibu pia na wasanii ambao wanafanya kwenye record label za Wasafi.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi unamsimamia pia msanii mwingine.
Yeah.
Vitu gani ambavyo umejifunza labda umeviiba utaenda kuvifanya kwa mtindo?
Vingi sana. Kwanza serious. Uwekezaji kuwa serious kwenye kazi. WCB wakiwa na msanii wao wanakuwa serious sana, wanawekeza kwa nguvu kubwa, hawana utani. Na yeye anajua mimi sina utani. Inafika muda wa kazi ni kazi, tunataka tuone anafuata maelekezo ambayo namuelekeza, kwa sababu yeye kanichagua mimi kama niwe mtu wake ambaye nitamvusha. Kwa atulie nimvushe, kwa magumu, kwa nini atulie, au sio bwana? Na yeye yuko free kuwa na vitu vyake vingine, lakini kwenye kazi ni kazi.
Kole nazungumza kidogo basi.
Haya.
Sema na sisi kidogo kuhusiana na vile ambavyo unaenda kumuona msanii mpya WCB Wasafi umefika kwenye utambulisho wake leo hii.
Ninakuwa super excited kwa sababu mimi pia natamani kumfahamu.
Ameshakwambia ni nani?
Hapana.
Ile ambalo analisema kwamba huenda sasa zikawepo zile za chini chini, au amekuonya kwamba hata mahusiano usijihusishe nayo kabisa.
Ah, no, hawezi kunikatalia mahusiano, sio kweli.
No.
Lakini ni kwamba sasa hivi kwamba niko busy sana na kazi, kwamba kwenye harakati za kujitafuta.
Sasa niambie.
So baadaye kama nitapata mpenzi it's okay. Lakini kwa sasa kiukweli no.
Ukaribu wako na Baba Levo unakusaidia nini Collen mpaka sasa hivi?
Vitu vingi na pia najifunza vitu vingi, napata vitu vingi pia kutoka kwake. Yaani na kitu so many experiences.
Hebu tuambie mlikutana wapi na Baba Levo na mpaka leo mnafanya kazi?
Kupitia Maskini Simba, mara nyingi nilikuwa naimba na Amini. Kwa hiyo kupitia Amini nilikuwa naimba live na bendi. Kupitia Amini nikakutana na Baba Levo, akapenda the way naimba hivyo.
Matarajio yako sasa kwenye muziki sasa hivi yakoje? Kolabo, mipango ya kolabo ya ndani na nje ya mipaka Tanzania pia.
Mtavisikia tu soon nahisi. Vitu vizuri vinakuja.
Sasa kwa sababu Baba Levo ni karibu sana na Wasafi Family, by the way, ukuhisi kama maybe labda itaweza ikawa ngumu maybe ma collaboration?
Na Konde Gang labda au Kings Music labda.
Hapana, mimi sidhani.
Labda Baba Levo alijibu hilo. Ikitokea collab za Konde, Kings labda kwa msanii wako.
Kwa msanii wako.
Wakimlipa anafanya.
Haina shida.
Labda
Wakimlipa Konde Gang, wakija wanataka kufanya naye kazi, wakitoa hela ambazo tunaona kama management zinafaa, anafanya kazi. Huyu ni msanii huru, yuko sio msanii aliyefungwa miguu wala mikono.
Lakini Baba Levo sasa hivi katika sehemu ambapo Kali ambapo yupo, yeye ndo atahitaji. Mfano ikitokea yeye ndo anahitaji, anamtaka Harmonize.
Alafu Colin yeye hawezi kuhitaji. Mimi ndo meneja wake, mimi ndo bosi wake, mimi ndo nampangia anafanya kazi na nani, ambayo naona kwangu mimi itakuwa rahisi kufanya promotion. Si unaelewa vizuri?
Kwa hata kama anamuwaza Konde Gang, wewe unapiga chini.
Kama anamuwaza Konde Gang na naona Konde Gang ni biashara, tamlipa mimi Konde Gang kufanya naye. Wakimtaka wao watamlipa kufanya naye kazi.
Kings Music.
Wote mimi sina, kwanza kuna sina matatizo nayo gani wale.
Utaratibu ukoje labda wa kufanya kazi?
Baba Levo, malizia na hii.
Hiyo sasa siku nyingine, sio leo eh.
Sikia sasa hapa. Tumeona collab ya Jinako pamoja na Diamond Platnumz.
Komando.
Yeah, Commando. Harmonize amekuwa kama vile hajaikubali, yani kama mtu fulani hivi anaona kama vijembe vile vya.
Sasa hiyo kwani Harmonize ni nani ndo anatakiwa kubali vitu? Yaani yeye ni nani mpaka ndo akikubali kitu? Sasa si akatae.
Hapa amekwambia
Kwani sali akikataa ndo nini?
Bana, enjoy usiku wako Baba Levo.
amekwambia Jumatatu.
Nashukuru bana. Mtaniua.
Kwani umeniuliza hilo swali? No comment, sijui, no comment, lakini mimi simhate mtu yoyote, na wapenda wasanii wote na wasupport wasanii wote. Yaani sijui hata nikwambiaje, mimi na upendo na kila mtu. Yeah.
Na umevutiwa na tuzo zao wasanii wote ambao wamezipata.
Tuzo.
So wasanii wengi wamepata tuzo mwaka huu naye.
Yeah, ni vizuri. Yaani unajua mimi unajua kichwa changu kina mambo mengi. Naweza hata nikawa kuna vitu sifuatilii na huwezi amini.
Sahihi kabisa.
Yeah, na vitu vingi vingi kunichanganya.
Hivi kitu gani Mswahili akiambiwa kuhusu Nai akatae kwamba hichi Nai sasa mnasingizia, sio mambo yangu. Sawa, anafanyaga haya ila haya sifiki.
Labda ungeniambia afu nichague. Kama nini? Sijui usnitch, mimi sio snitch. Mtu akiniambia nawe ana roho mbaya namkatalia. Hata watu wanaonijua mimi lazima watakatalia. Yeah.
Nani unawasiliana naye sana kwa wanawake ambao wapo kwenye hii industry, kina Gigi, kina Masha, nani, Zuchu?
Wengi kwa sababu pia wengi nafanya nao biashara, wengi wananiungisha. So wote waga naongea nao.
Unawasiliana nao kabisa.
Ila mimi tu kitu ambacho sipendi ile friend with benefit hivi ndio kitu ambacho sipendi. Lakini kuwasiliana, kuongea, wote tunaongea.
Wewe unasafiri sana naye?
Inategemea. Na naweza nikawa nimesafiri na msijue.
Au unasafiri kisirisiri?
Inawezekana mkaa nasafiri na msijue. Naweza nikawa pia nimetoka safari na msijue.
Sawa.
Nai, kuna swali hapa.
Hoteli nyingi
Kama miezi miwili mmoja nyuma hivi Diamond alikuwa na shape la kutosha, yani watu wengi wakawa wanazungumza naye nini, unaona.
Kwani bado nimeondoka au nimekuwaje?
Sasa hivi watu wanadai kuwa limepungua hivi kidogo, kwa hiyo naye kweli wanaenda kufanya massage surgery au inakuwaje?
Bado lipo.
Surgery, sasa unafanya surgery alafu tena inaondoka au? Kwani jamani nyie mnanionaje jamani?
Labda unaenda kuliona kwenye beach mara
Tuambie tu
waoneshe wananchi.
pili wanaweka sawa.
Tanzania hapo yani, wajue.
Mimi kama mnavyoniona, huyu ni mnafiki, anakuja ofisini kwangu kila siku.
Sisi tunaona wao.
Ah, kwa hiyo naliona.
Aziuzi.
Oh.
Nyie
Mashallah.
Bwana, kumbe sura hapo lipo kweli
mnaonaje?
Lipo.
bwana.
Ni original, yeah.
Mzigo upo. Kwa Tanzania mzigo upo.
Yeah.
That's why sasa hivi unajiita pisi ya Asake.
Lonely, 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 lonely.
Najua, nampenda Asake.
Eh?
Bebe, nampenda Asake.
Unampenda sana Asake. That's why sasa hivi unajiita pisi ya Asake.
Yeah.
Ah, ikitokea right now ukapata desire la kukutana na Asake.
Yaani nakutana naye nginja nginja namfuata. Yaani akija Bongo niko naye.
Akija Bongo kuna unahisi kwa nini ama
Yeah. Nampenda tu, sijui.
au
Haituathiri uhusiano lako labda.
Napenda nyimbo zake. Sina mahusiano, I'm single.
Special for Asake.
hapo single?
Yeah. Mimi ni bebe wake Asake.
Na sura nayo tulione.
Pisi ya
Peace, eh?